Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili yako wewe. Wewe ni mtu muhimu sana, ni mtu muhimu katika ufalme wa Mungu. Kwa majina anaitwa Elirehema Msuya. Leo hii lazima tuseme kwamba tuna bahati kwa sababu tunaenda kujifunza somo ambalo hakika ukimaliza kulisikiliza wewe mwenyewe utaamua unaanza kufanyia baada ya dakika 5 au unalifanyia kesho asubuhi ama utalifanyia siku hii hii ya leo. Somo letu linasema kwamba mafanikio yanahitaji formula. Mafanikio yoyote duniani yanahitaji formula. Usipojua hesabu za kipenyo zinafanyikaje, quadratic equation, logarithm, hauwezi kufaulu hilo hesabu. Lakini kingine kikubwa sana ni kwamba wewe kwanza uwe tayari kufanya hilo jambo. Lakini kingine cha pili ambacho ndio cha msingi kwamba uko tayari kufanya, lakini je, unajua formula? Formula tuliyowekewa duniani ni formula rahisi sana na inapatikana katika kitabu cha Mathayo 6:33. Bali utafuteni ufalme wake na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Bali utafuteni ufalme wake na haki yake, na yaliyobaki utazidishiwa. Mstari huu inawezekana unakuwa unausikia au umekuwa ukisikia tokea ukiwa mdogo, Sunday school unashika mistari. Lakini mstari huu unatanguliwa na mstari wa 32 kwamba mataifa mengine yanafanya vile ilivyo kawaida, amka asubuhi, nenda kazini, kama ni mkulima, kama ni mfanyabiashara. Lakini mstari wa 33 unakuja unasema bali utafuteni kwanza ufalme wake. Kwa nini? Hii ndio formula ya kufanikiwa katika dunia tuliopewa. Hujajiumba, sijajiumba. Hiyo kazi unaofanya haujajipa. Unaweza ukasema kwamba ni kweli mimi nilienda kafanya interview nikafaulu. Unaweza ukasema ni kweli mimi nina akili sana, lakini wako wangapi walikuwa wanaongoza darasani? Na leo hii unawaona wako mjini, wengine wamechanganyikiwa. Kwamba wewe una bahati sana. Lakini wewe ambaye leo huko unajiuliza kwamba sasa kwa nini nakuambia kwamba maisha yana formula. Ufalme wa hapa duniani na ufalme wa mbinguni. Hapa tunao wafalme, leo hii tunao marais, lakini mfano wa marais ni kama wafalme ambao walichaguliwa ili waweze kuongoza mahali. Lakini iko formula ili uweze kupata mtoto mzuri ambao unamwandaa kuwa kiongozi, mwandae leo, haanzii kesho. Waswahili wanasema samaki mkunje angali yuko mdogo, lakini pia akiwa yuko mbichi, akikwisha kukauka kumkunja atavunjika. Wako watoto leo tunawachekea. Mtoto mdogo kabisa ananyimwa remote, anagaragara chini hapo. Usipomnyoosha kuna siku atafika mahali atamwambia bosi wake, bwana, kama hii kazi unaona kwamba mimi hainifai, tuachane hapo. Leo hii wako watu wanaajiriwa, lakini kila siku anabadilisha kazi. Wanasema yule jamaa yuko smart, anakwama wapi? Discipline. Katika maisha ya kawaida, iwe biashara, iwe kazi, iwe mkulima, discipline. Lakini pia kingine, uwe na uvumilivu. Uvumilivu unaweza ukakufikisha pale ambako unataka kufanikiwa. Kwa hiyo pamoja na formula nzuri sana, usipokuwa mvumilivu hauwezi kutoboa. Watoto wa mjini wanakuambia. Kwa hiyo unavyotafuta ufalme wa Mungu ni kwamba unakuwa umefanya cha kwanza cha Mungu. Mungu amekuweka wewe, yeye ndo manufacturer. Yeye ndo anakujua wewe, kama vile tunavyojua gari ya automatic inaendeshwaje, lakini vile vile gari ya manual inaendeshwaje. Mungu anakujua wewe kabla ya kukuumba kwa dunia, lakini kabla wewe mimba yako haijatungwa, Mungu alikuwa anajua kwamba huyu Fredi, sijajua ni kwa nini nimesema Fredi, lakini huyu Fredi nimemtengeneza kwa ajili akija hapa duniani afanye 1 2 3 4. Hebu fikiria greda ambalo liliwekwa kwa ajili ya kutengeneza barabara tunazoziona. Barabara ikikamilika kwa lami, greda linabebwa juu ya gari lingine lenye matairi ili lisiharibu barabara. Kwa hiyo Mungu pia kila mmoja amemtengeneza kuna kitu chake. Yuko mwimbaji, sasa una kipaji cha kuimba lakini nakuona hauimbi, unasema uko bize. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, mengine utazidishiwa. Wewe ni mwanamuziki, unatakiwa uwapigie pale kanisani kwenu. Haupigi, umebakia na kipaji chako. Lakini wako watu ni kazi yao ni maashas, wazee wa kanisa. Umepangwa mzee wa kanisa, lakini hata siku moja haujahudumia na bado unajiona uko sawa sawa. Utafuteni ufalme wa Mungu kwanza, mengine mtazidishiwa. Wako ambao wana kipaji cha ufundi. Kufanya kazi ya Mungu sio kwenda tu kuhubiri. Kufanya kazi ya Mungu ni kufanya kazi vyema pale ulipopangwa.
You are a doctor. Kwa nini haufanyi kazi vizuri? Wagonjwa wanakuja wanalalamika, akiwepo zamu ya daktari fulani, maisha yanakuwa yako magumu. Wewe ni nesi, kwa nini unawafokea wagonjwa wako? Na Mungu amekupa hiyo, ndio kazi yake, huo ndio ufalme wake. Kuna mahali ukifika wanasema, bwana, ukienda hospitali fulani, ukikutana na nesi fulani una bahati. Ukienda ofisi fulani, ukikutana na fulani utahudumiwa vizuri sana. Kwa nini wakandamize wenzako? Wewe ni mhasibu, watu wamekwisha kuandikiwa cheki zao, wameshaandikiwa malipo yao. Kuapprove tu. Na siku hizi kuna teknolojia, just to click unakuwa umeapprove. Unaenda nyumbani, unarudi siku ya kwanza, ya pili. Hao watu wana familia zao. Hujafanya kwanza lile la Mungu. Kwa hiyo hakikisha kwamba kila mahali ulipo, wewe ni dereva, wewe ni conductor, fanya sehemu yako. Usisubirie ukafikiri kwamba kazi ya Mungu ni lazima uende ukafanye ukahubiri barabarani, uende ukahubiri kwenye ma TV, kwenye redio. Hapana, pale pale ulipofanya vizuri. Ni house girl wewe. House girl pia anatakiwa afanye kazi ya Mungu. Fanya shughuli za watu vizuri. Wewe ni mama mwenye nyumba, ufalme wa Mungu unaanzia pale nyumbani. Hakikisha unafanya majukumu yako vizuri. Je, wewe ni baba? Hakikisha kwamba hautumii baba wako kukandamiza wengine, kwa sababu una sauti ya besi, unataka kuwakandamiza wengine. Ufalme wa Mungu wewe umewekwa kama kichwa ili uweze kusimamia nyumba, ambalo kama ukiweza kusimamia nyumba yako vizuri, hakika hata sehemu nyingine utasimamia vizuri. Viongozi, wanasiasa na viongozi wa dini pamoja na wafanyabiashara wakubwa, wengi ukiwafuatilia wana discipline. Atamka kwa wakati, atafanya yale yanayomhusu. Fanya kwanza kile kilichokupeleka pale, alafu vingine vitafuata. Ukiamka asubuhi, mshukuru Mungu, omba Mungu akupe siku yenye baraka na furaha. Ukiweza kuimba, imba ili uweke tukuzo, kwa sababu Mungu wetu anahitaji kusifiwa kila wakati. Kama wewe unavyosifiwa tu kidogo kwenye kazi, unaongeza juhudi, Mungu wetu pia anataka kupata sifa kutoka kwetu. Na sifa si kuimba tu, sema maneno ya kumtukuza Mungu. Wewe ni Alfa na Omega, hakuna Mungu kama wewe. Unavyokuwa ukizungumza maneno yale, sifa zinashuka, zinakwenda, zinatoka kule ambako ni chini, zinapanda juu, zinamfikia Mungu. Mungu akisifiwa atafanya. Kama wewe umesifiwa tu kidogo, umetoa nafasi ya promotion ya kazi, Mungu pia atakulift up. Ninayo imani umeelewa, ninayo imani umesikia. Utekelezaji ni wa kwako. Mungu akubariki.